Hey guys, mambo ni vipi? Tuko hapa Lunchtime Hotel. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 2021 na tupo kwenye UNICOMEDY Show ambayo ina include wanafunzi mbalimbali showing their talents, lakini pia kuna wageni wengi waalikwa ambao wamealikwa. So nikusihi kupitia YouTube, subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini pia pita kwenye social media za kwetu including Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tupo kama Adventure247 TV, nenda ukatufollow pale, then una comment kinoma noma and keep watching kwa sababu tutakuwa tunawaletea wageni mbalimbali, ma comedians mbalimbali ambao watakuwa wana perform kwenye show ya leo. And my name is Chika. You can check me on Instagram as chika_14. Nalimi, I'm happy to meet you.
Hi. Nice to
You look unique.
Well, for sure? What?
Yeah.
Kwa nini? Makoti yangu?
Yep.
Ah, okay, thank you. Thank you.
Okay, by the way, nataka kusikia kwako, how do you feel unavyoona watu wanaamua kuandaa like a event, especially students wanajitoa, wanaandaa, then wanakutanisha ma comedians mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali to show their talent? How do you feel about that?
Yeah, mimi of course nafurahi sana kwa sababu inaonyesha growth ya industry yenyewe kwa ujumla wake. Mi nakumbuka wakati sisi mi niko chuo actually. Mi nilianza kufanya comedy niko chuo, lakini by that time ilikuwa ni ngumu sana kuandaa event ukiwa chuo kwa sababu awareness ilikuwa ndogo. So nikiona watu wanapush kama hivi, man, mi nafurahi sana. Yeah, man. Honestly, yani nafurahi kinoma. Wenyewe wanafahamu jinsi gani tunapiga story na wa encourage na kuja kama hivi kushow love na nini na nini. Yeah, man.
Okay, by the way, sasa hivi, yeah, I mean, industry ya comedy imekuwa sana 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 Tanzania na inaenda speed sana. Wewe unafikiri baada ya miaka 5 hivi au 10 mbele unaionaje comedy in Tanzania, especially stand up comedy?
Man, it's a big thing, man. Yani mimi nakwambia comedy saizi, mimi naongea yani wazi kabisa. Miongoni mwa event ambazo zinaweza zikawaleta watu kwa kipindi hiki tulicho nacho na watu wako willing kulipa ni event za stand up comedy. Music industry wewe mwenyewe unaona. Kwa sababu imagine mimi kama individual as Nalimi is sio big deal kiasi hicho, lakini naweza nikaita watu nikajaza venue, watu wakaja wakalipia viingilio vizuri kabisa. I mean, kwa hiyo unaona kabisa ni growth ya kiasi gani. Kwa hiyo after 5 years, umesema 5 years? Yeah man, 5 years tunaenda stadium honestly. Tunajaza Uhuru pale, tunajaza Mkapa.
Ni kweli kwa kipindi ambacho walikuwa wanaiangalia comedy. Comedy kipindi cha nyuma ilikuwa hailipi. Comedy imeanza kulipa labda niseme kuanzia mwaka jana kuja mbele, kwa sababu hata Cheka Tu kuna watu walikuwa wanasema oh halipi sijui na nini. Lakini sasa kipindi kile watu walikuwa wanaiamini, unajua Tanzania stand up comedy ndio imeingia. Kwa kipindi kile watu walikuwa wanatumia muda mrefu sana kuaminisha Watanzania kwamba tunaweza stand up comedy. Watanzania walikuwa wanaona kama mbona comedy wanaweza kufanya tu Kenya kina Eric Omondi, Tanzania bado bado sana. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwaaminishe watu kwanza. Kwa ile miaka ya nyuma ilikuwa ni kuaminisha watu kwanza kwamba comedy na kwa hiyo then baada ya kuaminisha watu, audience ikajua okay, kumbe tunaweza tukaenda tukaangalia tukacheka. Kwa sababu audience wameongezeka, ndio ile imeanza kuonekana. Kwa hiyo tunasema kwamba comedy hailipi labda ni kipindi cha nyuma, ni kweli ilikuwa hailipi, lakini sasa hivi unaona watu wanaendesha magari wakina Coin kwa sababu ya comedy.
Yeah, kwa sababu naona pia kuna sponsors mbalimbali siku hizi wana sponsor sana. I mean, especially stand up comedy.
Yeah, sure.
Utupe picha ya comedy ya Tanzania unavyoiona 5 years later.
Naweza nikaiangalia mimi comedy ya Tanzania na comedy ya Kenya kwa sababu Kenya wamepiga hatua kwenye comedy. Kenya ni wakubwa kwenye comedy kwa sababu wametumia miaka 14. Sasa hivi Churchill Show na miaka 14 na miaka 15. Lakini Cheka Tu tuna miaka 3, lakini ukiangalia hatua ambayo tumepiga ni kubwa yani. Hadi watu wa Churchill Show wanasemaga kwamba Tanzania mnaenda speed. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania tumejaliwa Diamond Platnumz, then amekuja ameishika Cheka Tu. Ni sasa ameshaishika comedy. Kwa anajaribu kutupush kwa haraka sana. Kwa hiyo nikiongelea miaka 5 inayokuja tunaweza tukawa tumeshawapita Churchill Show ambao wametumia miaka 14 kufika pale. Kwa hiyo miaka mingapi? Miaka 5 inayokuja ise tutakuwa mbali sana. Kwa sababu kwa mfano Sijui niseme hii exclusive kwamba Cheka Tu sasa hivi nahisi kabla mwaka, yani kutoka leo, huu ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Kabla hujafika mwezi wa sita unaokuja tutakuwa tumeshafanya show kwenye uwanja ambao utakuwa imeingiza audience wengi ambao haijai kufanyika Afrika.
Ukiongelea show kubwa za wanavyuo ndo show hii yani. Yeah, inafanyika mara moja kwa mwezi na wanakutana wanafanya mambo yao, lakini najisikia furaha sana kuwa part ya hii show sababu sikutegemea, unajua kuwepo kuwa part ya kitu ni kitu kikubwa.
Yep.
Yeah.
Okay, vipi, una kipi cha kuambia ma comedians ambao wameaminiwa leo na wanaenda kuperform kwenye stage? Yani una kipi cha kuambia?
Sina cha kuambia zaidi kama wamesomea mambo haya. Nakubali.
Okay, wewe ni mwanafunzi, right?
Yeah, mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na unasoma kozi gani?
Yeah. Niko Food Science and Technology.
Sasa mambo ya food na ucomedian ni wapi?
Ilitokea bahati mbaya tu. Nimeenda stationery, nimeongeza hii kozi nikachaguliwa. Yeah.
Okay, basi sawa, all the best kwenye performance yako ya leo.
Asante.
Umependeza pia nilisahau.
Nachoweza kuambia ni kwamba maisha ni safari, na katika safari kuna kuanguka na kuna kuinuka na kuendelea mbele. Hivyo basi katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kujifunza, basi ni lazima waamue kujifunza zaidi, lakini pia waonyeshe uwezo wao mbele ya watu, kwa sababu maisha pia ni watu. Kwa hiyo wanapopata fursa kama hizi, lazima waonyeshe uwezo wao na lazima waweze kuperform, lakini wanaposhindwa wakati mwingine kuonyesha katika jinsi walivyotarajia, wasikate tamaa, waendelee kufanya vizuri zaidi.
Okay, chuo kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikubwa na kina watu wenye vipaji mbalimbali. Hasa kuna wale wanaoimba, kuna wanaoigiza, kuna wale creative arts. Una kipi cha kuwaambia wale wenye vipaji vingine kuhusiana na starting like event kama walivyofanya wa Unique Comedians? Una kipi cha kuwaambia ama kuwashauri wale watu ambao wana vipaji nao lakini bado hawajapiga step to kupanga mikakati ya namna gani ya kuonesha vipaji vyao?
Kwanza kabisa ni kwamba unapoona kwamba Mungu amekupa kipaji fulani, jitahidi kukionyesha, lakini sio kukionyesha tu, jitahidi kukipractice. Kwa hiyo napenda kuwaasa wanafunzi hasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wanafunzi wa vyuo vingine, kama kweli unajihisi kwamba tayari una kipaji fulani, jitahidi kukionyesha, lakini jitahidi kukipractice, na mwisho wa siku kitakusaidia na kitakuingizia pia kipato.
Serious, sisi kama comedians, tunatakiwa tuanze na hizi platform ambazo wanaziona kama ndogo lakini ni kubwa sana. Inakupa exposure kubwa. Mtu anapoonekana kwenye Unicomedy kama hii inampa opportunity za kuaminiwa na watu wengine kwamba kijana huyu nilimuona sehemu fulani, umeona. So watu ambao labda wako nyumbani wana platform zao, unajua kuna mtu anajivalisha platform fulani, at the same time kuna hii hapa. Kwa hiyo wanatakiwa waje, sisi tunawakubalia wote. List inaweza ikawa watu 20 ili mradi mtu aoneshe talent yake. So cha msingi washikilie kwenye kitu ambacho wanakihisi kwamba inaweza kikawa ndoto zao za baadaye.
Okay, nafikiri ni watu wengi sana wanaomba nafasi, as you said before, ya kufanya kuperform kwenye Unicomedy. Huwa mnaifanya mara ngapi au mna mpango wa kuja kuifanya mara ngapi kwa mwaka, kwa mwezi, ama like ratiba yenu imekaaje?
Sisi unajua kama nilivyokuambia tuna sponsor wenyewe alafu audience ni wanafunzi. So mara nyingi huko tuna target kila boom yani.
Kila baada ya 2 months, right?
Kila baada ya 2 months Unicomedy, kwa sababu wanafunzi wengi ni wa hali ya chini tu. Wanafunzi wengi hali zetu sio nzuri sana, ndio maana hata kiingilio ni favorable kwa kila mtu mwenye boom na yule ambaye hana. So tunategemea kwamba baada ya boom pale watu wanakuja kucheka, kuenjoy. Unajua kuna stress tofauti tofauti, mtu amesapu, amepata matokeo mabovu, anatakiwa akae sehemu relax.
Kwa binafsi ninavyodhani kwamba kwenye jamii yetu sasa ya Kitanzania tunaamini kwamba mwanamke kwanza kusimama unaonyesha vitu kama you are a comedian inaonekana kama ni utovu wa nidhamu au yani sio maadili. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinafanya wadada wengi sana wanaona kwamba nikianza kufanya hivyo inawezekana hata wazazi wakaanza kusema kwamba how comes yani mwanetu then anaenda kuonesha vitu kama hivyo mbele za watu, inaonekana kama sio maadili. Kwa hiyo nadhani tubadilishe tu mtazamo wetu kwamba it's possible of course. Kwa kama you feel like, lakini pia una talent kama hiyo, hebu pamoja na hayo yote, lakini hebu amini tu kwamba inaweza ikawa ni nafasi nzuri ya wewe sana kutoka lakini pia kufanya kitu different.
Hii fashion ni imeonekana kama wiki moja hivi, lakini wiki moja nishapata watu kibao wananiambia, "Oh Chuga, oh bei gani hiyo?" Kwa sababu hii koti yenyewe unavyoiona hii Mamilo, hii koti sio chini ya 350,000. Ukija kwenye kaptula hii kaptula ni kitu kama 200,000. Kwa hiyo ni hela mingi, ni milioni kasoro hapo kivichenchede. Ushaelewa eh? Kwa hiyo hii ni fashion ya peke yangu. Na nachofikiria sasa hivi ni kwenda bungeni, yani niwaambie bwana, wajua watu wanaingia bungeni pale wanakuwa wamefanana fanana, wamepiga masuti manini. Oh, speaker anatakiwa asimame na kitu kama hii. Yani anakuwa very different yani. Yeah, wewe usicheke sana afu usiniguse. Unajua kugusa hii buku tano. Kugusa hii buku tano.
Okay guys, jamani kwenye hii comedy kuna vituko vingi vingi sana. Kisha niliza jamani. Funny. Okay, una perform leo au you just a member umekuja kusupport?
Ah no, mimi na perform.
Ni comedian.
Kwa hiyo mimi muonekano wangu unaniona vipi?
Ah, ni comedian maana ushanichekesha nimevunjika moyo.
Ah, umecheka. Wewe shida yako kucheka. Ah, cheka basi, mimi ni comedian. Ah, cheka.
Anyways, all the best. Unajisikiaje pia kuamini kuperform kwenye show ama kipindi kama hichi ama event kama hii ya UNICOMEDY ambayo imeandaliwa na baadhi ama wanafunzi wenzako pia na wamekuamini na kukupa nafasi ya kuperform?
Ah, yani ipo hivi kwamba hii ni platform ya tatu kwa ukubwa Tanzania. Kwa hiyo unaponiambia nimefeel vipi, ase Mamilo, kama unanikosea ni kwa sababu hapa ninaye furaha ya hela yote. Yaani hapa ninaye furaha kama kwenye 99.9, hiyo point moko nimekuachia wewe.
Okay, basi all the best. Nafikiri nitafurahia pia performance yako.
Hilo limeisha. Wewe njoo kwa sababu nikikuhadisia sana tunamaliza utamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi kama mimi nimesema anyway nisikae tu home, inabidi nije tu ni show love na vijana wenzangu wanachuo namna gani vipi, nije pia nije nichukue ka Kiingereza, si unajua hao kidogo watu wamesoma. Kwa nimekuja kuchukua tule tu wote wa name nini tu Vingereza Ngereza tu.
Okay, utaperform leo?
Yeah, sure, nikipata nafasi nitaperform. Yeah, kwa sababu before kule Mbeya mimi nilikuwa nafanya stand up comedy. Yeah, kwa hiyo huku pia nitafanya stand up comedy.
Okay, unaionaje I mean game ya comedy ama comedy ya Tanzania like 10 ama 5 years baadaye?
Itakuwa viral sana, itakuwa ita develop kama nchi zingine because tunajua saizi comedy, watu wanafanya comedy saizi inawalipa. Yeah, kwa sababu ukilinganisha na zamani comedy ilikuwa watu wanafanya for entertainment, yani kwamba anafanya kama kufanya. Saizi comedian tunaona watu wanalipwa, unaona. Kwa hiyo kutokana na kulipwa, maanake hiyo ni kazi, na ngoja kwanza. Kwa hiyo hiyo hapo ni kazi ya comedy. Kwa hiyo kama ni kazi ili ulipwe inamaanisha ufanye vitu, uwe na ubunifu wa hali ya juu, unaona. Kwa hiyo ule ubunifu ambao wanaonyesha macomedian sasa, hiyo ndo itasaidia comedy ya Tanzania kukua kutoka kwenye level ambayo labda tunayo saizi kwenda viral.